Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa enda, si ndio? Ama yule ambaye acha tuanze kwa mama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa ulinzi na uhai ambaye amenipa. Kutoka nikanyage hapa, ni mengi yenye Mungu amenitendea katika maisha yangu. Nilikuja hapa nikiwa na mambo mengi na nilikuwa na pepo ambaye ina kiburi. Hata ilikuwa inafika saa ya maombi, nasikia tu kwa roho yangu, "Hawa sasa wanafanya nini? Hata hakuna chenye wanafanya." Lakini kutoka mchungaji aniombee, hiyo kitu ilienda. Nimerudi, nimekuwa mnyenyekevu, nimetambua Mungu ni nani, na saa hizi niko kwa Yesu mpaka mwisho.
Amen.
Maisha yangu yamebadilika, hayako vile nilikuja.
Amen.
Nilikuja nikiwa na kiburi kweli, kiburi ilikuwa ya pepo na niko na mashida. Unajua kiburi, lakini shida ziko. Hiyo pepo inakujenga kwa kiburi, lakini uko na mashida zako zenye huambii mtu, ni wewe tu ndio unatembea nayo. Wacha nishukuru mama ya huyu mtoto, wakati nilikujia hapa, kweli amenishika mkono kwa shida zote ambazo nimepitia. Tumekuwa tukianguka na yeye, tumeanguka na yeye mahali naenda kulemewa, ananiamsha mpaka saa hizi mahali nimefika, Mungu akiwa mmoja wangu, tunatembea na yeye, sioni kama kuna kitu kunitisha katika maisha yangu.
Amen.
Hiyo pepo ya kunitisha ilishaenda na imeniacha niko huru. Ai, nashukuru Mungu, hata sijui niambie nini Mungu. Nikuendelea tu kumshukuru na naambia wageni hapa kuna moto.
Amen. Celebration. Mmesahau. Celebration.
Fire.
Celebration. Celebration. Sawa. Hapa kuna moto, si ndio? Sawa sawa. Dada, umesikia? Hapa kuna fire. So ni vizuri sana. Huyo mama amesema amekuja kwa Mungu kabisa. Inamaanisha hata enda nyuma tena. Ameokoka na ameamua kufuata Mungu. Na Mungu amtendee kabisa. So next. Tukisema ushuhuda kusema wewe, si ndio? Unajua venye tunaendanga, unasema yale Mungu amekutendea, usiende kwa story sana, jaribu kuwa brief.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Kenneth Kinyandu. Namshukuru Mungu sana kwa maana Mungu ameweza kunitendea jambo kubwa lile ambalo singeweza kutenda mimi mwenyewe. Na ilikuwa siku ya Jumatatu. Jumatatu niliweza kumtumia mchungaji wetu ujumbe, ilikuwa usiku nafikiri. Ilikuwa usiku nilimtumia mchungaji ujumbe nikamwambia simame na mimi katika maombi. Ni ushuhuda mrefu kidogo, tafadhali.
Ni vizuri, yaani ongea tu kwa urefu, lakini ujue venye utacheza.
Yaani ni ushuhuda ambayo ni kitu imechukua miaka 10 lakini imeweza kutimizwa kwa wiki hii.
Amen.
Nilitumia mchungaji ujumbe Jumatatu nikamwambia tafadhali mchungaji, simama na mimi kwa maombi. Shamba nilinunua shamba kule Kakamega na tumepakana majirani wanne. Sasa wawili tuko pande hii, wawili pande hii. So kuna shamba langu linafika mtoni na wale wengine wa ng'ambo mashamba zao zinaanzia kule kwenda huko juu. So niliweza kupea mchungaji majina matatu ambao watu watatu walikuwa wamekuwa mlima sana katika maisha yetu, ambao walikuwa wanalazimisha njia ipite katika shamba langu iweze kupita, na hiyo njia haiko katika map, na mimi niko na title ya hiyo shamba na hakuna njia. So nikamwambia mchungaji asimame na mimi katika maombi. Nafikiria hiyo tulikuwa tumeenda mara ya kwanza, tukaenda kwa chief, chief akasuluhisha kesi ikaisha, wakaonekana njia hakuna mahali pale, lakini wale watu wakaenda wakajigroup tena, wakaunganisha watu wengi. Tunashukuru kuna kitabu mchungaji alitupea hiyo Psalms 91 ambayo inasema ijapo watu 1,000 watasimama kwa mkono wako wa kushoto na wengine 10,000 wasimame kwa mkono wa kulia, mabaya hayatakupata. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanajigroup, wakakusanyika watu wengi, wakaitisha vijana, wakaitisha na watu, wakatoa ma IDs, wakafanya public participation kule ng'ambo, je, iweze kufanya namna gani ipite hapo mahali. Wakawa wamepitisha kila kitu, wameenda mpaka kwa MP ya kwamba njia ipite, ikawa imepitishwa hata kwa county.
Ya kwamba njia iweze kupita mahali hapo, hata ikawa sasa minister wa county afike mahali hapo, na nashukuru aliweza kufika mahali hapo, ikawa njia ipite mahali hapo, lakini sijui pastor alifanya nini, siwezi jua, siwezi jua kabisa, sijui nini ilifanyika kwa hao watu watatu ambao walikuwa wanatupiga. Hiyo kesi imechukua miaka 10. Tukawa hata tumekaa na admin wetu, tukaulizwa, tukamaliza kwamba njia hakuna hapo, lakini wakaenda kujigroup na admin wao wa kule ng'ambo, wakatumia hongo na vitu zingine, ikapatikana kwamba njia lazima ipite mahali hapo. Sasa county minister akakuja mahali hapo, alikuja on Tuesday, akaangalia, akafika kwa boma yangu, akaangalia, akatembea, wakapiga picha pamoja na machifu na wale maadmini wa kule ng'ambo na huyu wetu, wakaenda hawakusema chochote. Sasa ikawa wale wa ng'ambo wamesha sign, wamefanya participation ya kwamba walete culverts waweka hapo kwa daraja, ifanye namna gani njia ipite. Lakini over a sudden ilipofika Wednesday, hata sijui nini ilifanyika, na siwezi jua, nimesema siwezi jua mchungaji alifanya nini, siwezi jua kabisa. Kwa wale watu watatu wale ambao walikuwa wamelazimisha njia iweze kupita kwa shamba langu, njia imekuja ikapimwa kwa shamba lake.
Eh.
Wamekuja wakapima njia kwa huyo mmoja tu huyo ambaye alikuwa amekuwa ametusukuma sana kwa miaka 10 akitusumbua, tukipanga hivi anapindua, lakini Mungu aliweza kufanya ya ajabu, ambapo kwa wiki hii Wednesday njia imeweza kupima kwa shamba lake, na sasa tinga zinataka zilime kwa shamba yake.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa yale yote ametendea. Si haikuwa rahisi, tulikuwa tumefika kiwango hata tumeweza kuchukua lawyer aweze kutetea katika hali, lakini lawyer wetu aliweza kupatikana mahali hapa, alisuluhisha hiyo kesi bila kuenda hata mahali. Niliweza kuzima hivyo, hata yule wale wamebaki wanashangaa nini linaweza kufanyika. Hata mandugu zangu wanashangaa, wana walikuwa wameniambia, wamenitumia ujumbe, wananiambia shamba lako wale wa ng'ambo wamesema lazima udonate shamba kwa serikali ikuwe njia, lakini wanashangaa nini ilifanyika kwa hii wiki tu, wanashangaa nini imefanyika, njia ikabadilika ikarudi pande ile. Kwa hivyo tumepata ushindi, nimekuwa na ushuhuda mkubwa ambayo Bwana ametutendea katika wiki hii. Nashukuru Mungu sana kwa hiyo. Kuna ushuhuda mwingine, dada Faith utanisamehe. Kuna siku mchungaji alikuwa anahubiri hapa Jumapili moja, akawa anahubiri akisema kuna mtu mmoja katika mkutano alikuwa anahubiri akisema na hapo na shida ya back attack, mgongo. Sikuweza kutoa hiyo shuhuda, lakini Livingstone ameomba hapa, nikasema hey, jamani, Livingstone naye ananiona pia mimi hapa. Yes. So mgongo ilikuwa imenikaza sana nikiwa nimekaa mahali pale, hata kusimama ilikuwa ni shida, kuworship ilikuwa ni ngumu, ilikuwa imekuwa tight kabisa, nikijaribu kusimama hapana, siwezi. Lakini nashukuru sana mchungaji aliposimama kuanza kuhubiri na kuanza kuomba, hakunigusa mimi, bali alitamka tu na kusema iwapo uko hapo na mgongo na kusumbua, hiyo shida imeisha sasa hivi, na ukweli iliweza kuisha hapo hapo. Namshukuru Mungu kwa kuwa mwaminifu katika maisha yangu, anazidi kunipitisha kwa yale ambayo mimi singeweza. Nazidi kusema pia nashukuru wale wote ambao walinielekeza mahali hapa. Nazidi kuona matendo makuu ya Bwana. Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anatenda, si ndio? Eh, wenyewe wanamchimbia kisima. Mchimbia wenyewe, si ndio? Sababu mchimbia kisima na hiyo kisima kumbe ni yao. Eh, so ni hivyo tu, Mungu ataendelea kutenda na anatenda sana. Karibu.
Praise the Lord. Praise the Lord again.
Amen.
Kwa majina ni Stephen, niko na ushuhuda.
Yes.
Nilitakiwa nitoe ushuhuda last Sunday na nikasahau. Sasa.
Inaeleweka. Huyo alisahau hakukataa, lakini kuna hapo wenye wanajua na kuna hapo wenye wanajua na wanakataa. Eh, wanaogopa. Si kuogopa, wengine wanajiona wajasiri. Eh, ama wanaogopa. Sawa.
Sasa ilikuwa Friday. Sasa Friday kulikuwa na mtoto wa ndugu yangu alikuwa amefura kwa uso amefura hivi. Sasa kwa mama yake walikuwa wanatakiwa aende Kakamega kwa mila yao Muislamu, walikuwa Monday. Sasa mamake akasema, "Eh, utaenda juu macho zimefurafura, vitu zimefurafura, utaenda." Nikaambia mama yake, huyu atapona hata kabla Monday haijafika.
Amen.
Sasa hiyo siku nilimwambia Friday, hiyo siku ndio alipona tu.
Joseph Babalola. Joseph Babalola, sio? Amen. Na bado.
Mpaka mama yake akastuka. Alishtuka, alishindwa kitu atasema. Sasa kwa mapito ya maombi ya huyu nabii cha nani, pastor, hiyo maombi imepiti bure.
Kabisa.
Hiyo anatuombeanga wenye wako na ugonjwa, wenye wamekosa kazi, wenye kupona wanapona, wenye wanapata kazi wanapata. Ni asante sana. Ni hayo tu.
Piga makofi. Asante sana, si ndio? Joseph Babalola kwa hapa. Si mtumishi wa Mungu ametuonyesha akasema kwamba sisi tunaenda kuwa kama wale watumishi wa Mungu ambao wanaeneza Injili, si ndio? Ukiwa kwa uwepo wa Mungu, neno la Mungu linafanyika ndani mwako. Ukinena na inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye ameokoka haustahili kuita mtu mbwa, haustahili kuambia mtu mjinga. Ukisema hivyo atakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Joseph Babalola alitoka kuomba akaambia mtoto wake, na mbona rafiki yako kama mwendawazimu, alikuwa anamwambia aletea maji. Sasa alikuwa mwendawazimu. Ndio akarudi kwa mlima akaomba, ndio akarudi sawa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Juma. Niko na ushuhuda kwa mtoto. Ilikuwa Sunday ile nyingine, nilikuja na mtoto. Huyo mtoto hakuwa anakula, hata upike chakula mzuri aje umpe, hakuwa anakula. Sasa Sunday tukajitengeneza, kamwambia tuende kanisa, na mtoto akakuwa tu mgonjwa, akasema mama, siendi church. Nikamlazimisha tu, nikamwambia tunaenda, ikabidi nichukue wenzake tukuje nao church. Ile nilifika hapo, mtoto hata hakukaa kwa kiti, nilimlea tu, ikawa tu ni mgonjwa complete. Lakini wakati nilikuwa nimemwambia, sijamwambia tuende church, alikuwa tu mzima. Sasa wakati tulifika hapa, nikamlea tu hapo kidogo, ndio tulimaliza ibada, babake akaletea pasta akamwombea. Vile walimaliza tu kuomba, mtoto aliitisha soda, wakaenda kwa duka, soda yenye angemaliza, alibaiwa soda na mandazi, alikula yote akamaliza.
Amen.
Kutoka hiyo siku sasa mimi ndio niko na mzigo wa kupika. Nikiamka asubuhi nikichelewa kupika, ataniambia mama, njaa inaniuma.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hiyo. Alafu ushuhuda wa pili, ile siku ya meza ya Bwana ilinitendea makubwa. Kwa mara yangu ya kwanza kukula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nilikuwa nimeogopa, but nashukuru Mungu, pastor alifunza kwa urefu na nikaelewa na nikakuwa na ujasiri wa kushika hiyo kikombe na kukunywa. Nilikuwa na shida ya tumbo, ilikuwa inauma hii side. Nilipata miscarriage na ikawa nikaoshwa hospitali, kuoshwa nikakaa kidogo, nikaambiwa kuna kitu imefura ndani, nafaa niende upasuaji. Sasa nimekuanga tu na hiyo changamoto kutoka last year, na kupitia kwa hiyo meza ya Bwana, wakati nilikunywa hiyo meza ya Bwana nilisikia kitu ni kama hiyo niliosha, nilisikia tu tumbo inaoshwa inauma tu safari moja, na kutoka hiyo siku niko na amani, naweza lalia hiyo side, sikuwa nalalia hiyo side, naweza lalia hiyo side na niko na amani. Kupitia kwa hii kanisa niko na amani, hata kama sina chochote, lakini niko na amani ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Hayo tu na mbarikiwe.
Amina, vizuri sana. Barikiwa kabisa, uponyaji uko mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mimi ushuhuda wangu nilikuwa nitoe last Sunday, but nikaona watu walikuwa time conscious, so nikatulia, nikasema nitaaibisha shetani siku ya leo.
Hold on, yeah.
Nashukuru Mungu, nimefurahi kwa sababu nina amani kwa mwili wangu.
Amen.
Tarehe 10 last month niliota ndoto, na wakati niliamka kifua ikawa imenibana hapa na hapa, sipinduki, sifanyi chochote, sijakuwa na amani. Nilienda hospitali nikaandikiwa sindano 7 days, nikamaliza, hakuna tofauti. Nikarudi huko wakabadilisha dawa, nimedungwa sindano siku 7, hakuna tofauti. Last Saturday wakati tuliteremka kwa crusade pale chini, mtu ange notice. Mimi huwa saa zingine nakuwa strong, najaribu kukuwa strong juu huwa sitaki watoto wangu waone nimejikunja na ni mimi niko na wao, huwa najaribu nakuwa strong. Wakati tuliteremka pale chini tukamaliza crusade, wakati pastor aliomba, nilisikia kifua ikijaa tu, yani ilijaa ikajaa, na nikasikia kama kupumua hewa hivyo. Tangu siku hiyo niko mzima, kifua haijarudi tena, sijameza dawa, zimejaa kwa meza hapo, mpaka nikaambiwa ulcers.
Chemistry.
Daktari ananiuliza uko na ulcers, early stages za ulcers huwa zina cause kifua kuuma. Namuuliza how ulcers na kifua aje sasa? Ananiambia enda ununue hizi dawa, nikamwambia sitanunua juu najua mimi sina ulcers, niko mzima. Hadi Wednesday nilienda kwa shamba nikapanda. Nilikuwa nimekaa pale chini nasikia uchungu, mvua imerudi, siwezi enda shambani, watu wanapanda, mimi niko na mbegu kwa nyumba, nimekaa tu kwa sababu ninaumwa, lakini nashukuru Mungu niko mzima mpaka leo na niko mzima kabisa. Nashukuru Mungu tena. Niliambia Mitch testify, anaogopa. Hiyo Friday, last Friday, kwa nimekaa hapa kwa veranda nikamwangalia, sikumuona picha mzuri. Unajua mama ndio daktari wa kwanza, sikumuona vizuri. Nikatuma Denzel madawa huko juu, kamnunulia kameza. Kufikia saa 1 Mitch alikuwa anatetemeka kutetemeka, naona ni saa 1. Kitu inajaribu kuniambia na hii usiku utakuwa mgeni wa nani kama Mitch ameanza saa hii. Sasa akili ina run watu wa boda wenye nimesave kwa simu, yani in case of anything niangalie niko na boda mwenye naweza itana usiku. Hata sikumbuki Oliver, nilikuwa namwambia hakukuja kwa akili yangu. Nikaangalia boda wenye niko nao, mmoja anatoka Kisumu ndogo, mmoja anatoka Shipinga. Nikawa najiuliza sasa Mitch akizidiwa usiku tafanya aje? Na the previous Sunday pastor alikuwa amehubiri hapa akasema siku ya meza ya Bwana, akasema kwamba sisi ni part of mwili wa Yesu Kristo. Nilisikia hiyo ikiring tu kwa akili yangu na nikamnenea tu, nikamwambia wewe ni kiungo cha mwili wa Yesu Kristo, magonjwa hayana hata nafasi. Nilitumia mchungaji ujumbe, akanijibu tu, I cast the illness in the name of Jesus. Saturday mi nikiwa niko kwa nyumba, kesho yake sasa nauliza Denzel, Mitch ako wapi? Mitch amekuja hapa anapanguza kanisa. Nikauliza Denzel, ambia Mitch arudi hapa, yeye ataweza kweli? Na hiyo Saturday Mitch alishinda hapa akapika, tukateremka kwa crusade. Mpaka leo mi sijaona Mitch amelala chini tena, ni mzima kabisa.
Amen. Amen.
Hata nilikuwa nachekesha my son Ken na Oliver jioni, nikiwaambia mkiona huyu Mitch hivi saa hii, sijafunga macho usiku, yani ile nimekaa tu kidogo namchungulia, kidogo namchungulia. Nashukuru Mungu kwa sababu amenitendea. Kando na hayo mawili ya uponyaji, Mungu amenitendea jinsi nilivyo ni Mungu.
Mimi nimeona Mungu kwa maisha yangu. Kama kuna mtu ameona Mungu kwa maisha yake ni mimi Nelly. Na ninampenda Mungu, nitazidi kumpenda Mungu. Hapa sibanduki.
Amen. Hata pia mimi sibanduki.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Bwana asifiwe. Kweli nilikuwa nimedharauliwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa mchungaji na mama yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo nakaa, mimi siko kwa ndoa, lakini huwa nashangaa tangu nikanyage hapa, kuna wamama wa ndoa wanashindwa maneno, labda wakigombana na waume wao wanakuja mimi niwapee advice. Ninapo advice, imagine wanaenda wanaelewana, sasa huwa wanashindwa, kwani kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wakubwa wako kwa ndoa na mimi siyuko, lakini ninapoongea hapo neno moja wanarudi hapo. Bwana asifiwe. Na neno lingine, biashara yangu ilikuwa imerudi chini. Mimi ni mama mboga na nauza ndizi, vitu zingine ndogo ndogo. Lakini juzi kuna mtangazaji wa Radio TV, Pendo TV alikuja hapo akaniuliza, nataka tukuhoji kidogo juu ya biashara yako, kwa sababu tunaona unapenda biashara yako sana. Aliponiambia nikamwambia ni sawa. Yaani nilikuwa na uoga fulani, lakini nikamwambia ni sawa tu kujeni. Alipokuja Friday akanioji. Watu walikuja, watu washangaa, wakashangaa. Wakamuuliza, ametoa pesa ngapi? Yaani huyu mbona mnamuhoji kwa TV na sisi wenye tumefanya biashara miaka mingi hatujahojiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishangaa kupitia tu kwa maombi ya mchungaji, na ninashukuru kwa sababu nilikuwa nimepotelea kwa maombi mabaya, na hapa nampenda na sitoki hapa na nitazidi kumlilia.
Amen.
Yesu na nimpe Devotion.
Anasema ana advice ndoa na yeye hana. Unajua ukiadvise inamaanisha ako nayo already. Sasa ni ile tu ni manifestation kwa karibu. So kwa uko endelea tu, lakini ujue uko nayo, iko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mi nashukuru Mungu kwa ajili ya umbali amenitoa. Mi nimekuwa na shida ya tumbo since 2023, 2024. Almost 2 years. Praise God. Hata mkichunguza vizuri nilikuwa naingia hapa mpaka nikimbie huko nyuma. My bladder inge hold mkojo for long. Praise God. But we have been praying with my spiritual dad kila wakati mpaka hiyo kitu imeisha. Si ni shukrani.
Amen.
Another testimony, mi ndio naandikanga ushuhuda. So leo nataka niwaambie kuanzia Januari tuko na ushuhuda 81. Praise God.
Amen.
For what the Lord has done. Hebu pigieni Yesu makofi.
Wow. Makofi. Vigelegele.
Dhidi ya ushuhuda, watu wamepata kazi, watu wamepona, Mungu amefungua watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaenda mbali.
Bado
Mungu awabariki sana.
nawe pia
Samahani.
umesamehewa.
Samahani. Kuna ushuhuda nimesahau. Wakati watoto wamefungua shule ya term 1, si mnajua wakifungua hiyo wiki ya kwanza ni kurudishwa nyumbani kuleta pesa, kwa sababu form 1 wenye wanafund shule hawako, si ndio? So watoto vile walifungua term 1, hiyo first week wakarudishwa nyumbani every day consecutively. Leo wanafukuzwa, kesho wanafukuzwa. Na mimi sikuwa nimelipa hata shilingi moja shuleni kwa Denzel. Akakuja akaniambia, mama deputy amesema uende umuone shule. So mimi nikaenda kuona deputy. Deputy akaniambia, sitaki mtoto wako. Denzel hakuwa amefukuzwa. Walikuwa wanaita list, deputy anamwambia wewe ingia class. Anafukuza wengine. Deputy vile aliniita, nikatii mwito nikaenda. Akaniambia, mama Denzel, niambie vile umekaa, kwa sababu hata wanafunzi wengine wameanza kuteta. Kwa nini Denzel anarudishwa klasi na sisi tunaenda nyumbani? Yaani niliona kama ni kibali, sielewi, ni neema, nilishindwa kuelewa. Na vile nilijieleza tu, akaniambia nimekusikia, mtoto wangu hajafukuzwa kabisa.
Mpaka vile wamefunga.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen. So nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ushuhuda yangu ya kwanza ni mimi. Si niko hapa, si ndio? Ni ushuhuda kwanza. Sababu kuna wale ambao wako hospitali, vijana tumetanga hosi short. Lakini sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko mzima, nimeingia kwa mwezi wa Aprili, niko mzima kabisa na my daughter and my son wa form 2, wote wako form 2. Ule mwenye anakuwa kwa Yonzo ako hapa, ako pale, Daniel Tena, nashukuru sana. Na kuna Princess Nairobi. So pia tena huyo kijana amekuwa kwa shule huko, hajatumwa. Hii neema kweli, Mungu anakumbukanga kweli watu wake. Mwenye alikumbuka yule mama pia amekumbuka yeye, tangu nimfanyie intake ya kwenda kwa Yonzo Boys Boarding, despite maybe my scarcity ama uchache wangu, hajai tumwa nyumbani. Hapo pale. Yaani nilipoosha mkono. That is my son. Hajai tumwa nyumbani. Tuko pale tunavurugana polepole na kuna relationship ambayo walimu wamejenga na mimi kabisa. Hadi mpaka unaweza pata mwalimu wa mwenye maybe boarding master anakuuliza, nataka twende matanga mahali fulani. Hana ananiuliza ushauri. Yaani akuja ashauri the whole school ama the other thing. But ni neema tu. Na unapata ushauri unaenda kule kupitia kwa so hiyo relationship imejenga sana. Hadi walimu waliniambia kule mtoto wako hata wewe enda nyumbani. Na hata wananiambia hadithi kwamba wanga tu wengine wakianza kutoka nyumbani wanasikia wewe unafanya hata ile ya kutoka class. Si neema, si ndio? Hajawahi kufukuzwa sana form 2, by the way God najua atakuwa akimaliza, si ndio? So nashukuru Mwenyezi Mungu sana penye tunaishi kuna utulivu. Haya, jambo lingine ambalo nashukuru Mwenyezi Mungu na ndio sishanga na vyombo vya barabarani. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu. Wakati ambao nimetokanga asubuhi amekuwa akinilinda na naenda nikiwa mzima, narudi nikiwa mzima. Si ni jambo la ajabu? Ni hayo peke yake, tuendelee kufuata Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine nikimalizia, tujaribu tukuje mapema kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu zinaanza saa